Lakini jambo la pili linaloamua anga hewa la Mungu, uwepo wa Mungu uwepo mahali fulani, ni maombi. Prayer, prayer, prayer. Fanya maombi kuwa lifestyle yako. Usifanye maombi kuwa jambo la kushtukiza ibadani. Yafanye maombi kuwa lifestyle yako. Kanisa limepoteza lifestyle ya maombi. Sasa hivi maombi ili watu waende ni kongamano la maombi. Wanasema kongamano la nini? La maombi. Yaani ni kongamano pale ndio watu wanaenda kuomba. Ila kama kongamano alipo, hamna maombi. Na kongamano lenyewe unaenda pale unakutana sio maombi tena. Ni watu tu pale wameenda, labda amebeba dumu lake la mafuta, amebeba chupa yake ya maji, amebeba. Hakuna tena maombi kwamba people are there to pray. Watu wanamezwa kwenye uwepo wa Mungu. Now you need to be the carrier of the presence of God. Nitakuonyesha kitu kingine baadaye. Unahitaji kuwa mtu ambaye umebeba uwepo wa Mungu. Mahali unatokea watu wa smell uwepo wa Mungu. Sio ukitokea wanakuona tu ulichobeba kinachoonekana ni dumu la maji. Mtumishi nini? Ni dumu la maji ya upako. It's not enough. Unatakiwa wewe kuwa source ya uwepo wa Mungu. Unanielewa ninachoongea wewe? Unanielewa ninachoongea? Tusiharibie kwamba ukivaa kinani fulani, kibangili fulani, basi uwepo wa Mungu utakuwa na wewe. Amna, uwepo wa Mungu haupo kwenye bangili. Yes, haupo kwenye nini? Haupo kwenye bangili. Kuna watu ambao wanafikiri uwepo wa Mungu upo kwenye bangili. Uwepo wa Mungu upo kwenye leso. Mimi ndo naweza kusema uwepo wa Mungu ukae ndani ya hii leso. Maana yake hata wewe ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaichukua leso ukiwa umejaa Mungu ndani, ukaiambia leso, katika jina la Yesu, nitakapokuweka juu ya mgonjwa huyu akapokea uzima. Wewe peke yako nyumbani uhitaji kuja kununua leso kanisani. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Na ndio maana Petro alisemaje? Sina fedha, sina dhahabu, ila nilicho nacho. Alikuwa nacho wapi? Loaded ndani. Wewe nikuulize, utaenda porini, umekaa porini na kidumu chako cha mafuta kitakuokoa? Kama Yesu hayuko ndani uokoki. Umebeba dumu lako la maji, dumu lako litakuokoa na panya na mende, lakini sio kuokoa na hatari. Panya ni vitu vya kawaida. Nikuta panya amekufa. Ni vitu vya kawaida. Kuna kanisa tunalitamani kwenye siku za mwisho, kanisa ambalo litatikisa ulimwengu, kanisa ambalo litakuwa limejaa Yesu. Tunaingia kwenye biashara. Unajua kuna watu, okay, right. Unaenda Amerika utabeba dumu la maji. Be loaded with Jesus inside. Be loaded huku ndani, ujae, ujae. Yaani uwe umefunikwa na uwepo, umetafunwa. Nikitokea mahali watu wakiniona sura yangu waone inang'aa. Waone inafanya nini? Inang'aa. Nikitokea kwenye interview sitakuwa nimeenda na maji yangu ya gudulia la upako kwamba na mimi sana ndo nakunywa afu nikiwa naongea watu wanisikilize. Amna, niko loaded na upako. Mnanielewa ninachoongea? Unajisikia hasira nini? Mama mtu mwingine anakasirika. Luka 5 mstari wa 15 mpaka 16. Luka 5 mstari wa 15 mpaka 16. Natamani akili yako ifunguke. Natamani World Shakers muwe watu ambao sio wa kawaida. Ukiingia kwenye ofisi unaweza ukaipindua. Waseme walio upindua ulimwengu wamefika huko. Sio wamepindua na maji. Kuna sometimes ukianza kumwagia maji utafanana nao na wale wambeba irizi. Kuna tofauti gani kati ya mtu aliyebeba irizi na mtu aliye na Yesu? Ionekane tofauti. Ingia kwenye ofisi ukiwa umekuwa loaded na Yesu. Unatokea kwenye ofisi umeingia, watu wana smell ya kwamba huyu jamaa amekuja na Yesu. Sio sasa kusema, amechukua kwa mganga hicho kidumu. Hapana. Kuna kitu cha ziada uwe nacho wakati unaongea, kuna utisho unakuwa nao. Macho yako yamejaa fire. Anasema nikiwa namwangalia huyu jamaa amejaa fire. Sio umejaa vidumu, umejaa mairizi, unajaa mairizi ya nini wewe? Hayo yote ni mairizi. Na hayo yanaitwa kimsingi zinaitwa irizi hizo. Kuna irizi za kirokole. Luka 5:15. Lakini habari zake zikazidi kuenea. Wakakutanika makutano mengi, wakamsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Angalia mstari wa 16. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Aya. Akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Oh, Yesu alikuwa aendi kutafuta vidumu vya maji.
Hamna. Akaenda akaomba. Na mzee alikuwa anaponya. Hatuoni mahali Yesu amebeba hiki na kile. Prayer, prayer works. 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 Asubuhi maombi yanafanya kazi, mchana anafanya kazi, jioni anafanya kazi, usiku anafanya kazi, ukiamka anafanya kazi, ukiwa peke yako anafanya kazi, hayuko pastor yanafanya kazi, unatembea peke yako yanafanya kazi. Omba muda wote. Acha kuwa mtumwa wa vidumu, mafuta na vilemba na vinini. Now anza kuomba. Pray everywhere. Omba kila wakati. Na I want to tell you, yeyote anayeomba ni mtu hatari kuliko chochote. Tukiangalia Biblia, watu waliokuwa wanaomba walikuwa ni hatari. Watu wa kawaida ndio walikuwa wanapewaga vireso. Walikuwa wanapewa fimbo. Elisha akampa fimbo mjakazi wake Gehazi, akamwambia nenda kachukue fimbo, nenda kamwekee yule mtoto aliyekufa. Amefika yule mama akasema staki, namtaka anayeombaga ambaye ana hii fimbo. Mmiliki wa hii fimbo ndio ninayemtaka. Umeelewa ninachoongea? Yule mama alijua, alisema hapana, staki Gehazi, staki, ondoka na fimbo yako. Ondoka na fimbo yako. Namtaka huyo jamaa anayeombaga, aliyeniombea nikapata mtoto, huyo jamaa ndo ninayemtaka. Ifike level watu wakutake wewe. Wakutake wewe, wakutake wewe kwenye hiyo biashara, wakutake wewe, wakutake wewe kwenye hiyo ofisi. Kama watu wakipewa maji tu inatosha, basi wakae majumbani kwao. Hakuna haja ya kuokoka. Hakuna haja ya kuwa na Yesu. Hakuna haja. We need Jesus. Anasema apostle, unawasema wanaotoa maji watajiju. Mimi ninachohubiri nahubiri neno. Nahubiri neno. Unaona unajua usiongee hivi sana na wewe ni apostle. Mimi sio apostle, mimi sio apostle wa yebo yebo. Mimi ni apostle ambaye nimeokoka na Yesu yuko ndani. Mjaelewa wapi? Unataka nifafanue vizuri? Mimi nimeokoka na Yesu yuko ndani yangu. Nataka na wewe Yesu akae ndani yako. Ukienda kwenye biashara pale ni jitu linatokea. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, maandiko yanasema hata walipomwomba Mungu mahali pale pakatika, hapakutikiswa na manguo, hapakutikiswa na mafuta, hapakutikiswa na vitambaa. Walipo ratokoba japata rema setete yakabaladaba yakapa. Wake up and begin to pray. Hayo ndo mambo ambayo Yesu anataka Bwana. Hey, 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 hey. Ukiwa na kanisa hapa tutaanza kugawa, tutakuwa duasa. Tufungue duasa hapa. Mimi nikwambie ukweli, watu wanapenda mambo ya ujinga. Na ndio maana nimewambia tutaandaa Chronicles of Miracles. We want to see the practical wa hichi kitu ninachokiongea. Yaani huyu Yesu ninayemsema sio eti Yesu yule anayeota ndoto. Sio Yesu anayelala. Anafanya kazi. He is very real. Niwaambie ukweli, hakuna mahali mimi nikaenda. Na I thank God, mahali popote nilipoomba kwa ajili ya kesi ngumu ndio mambo yalitokea. Yaani haya mambo ninayoyaongea, yani kote ambako nimefanya mambo kama hayo. Sio eti nimeomba kesi nyepesi. Hamna. Na nikwambie kweli, sio eti nilipaka mafuta au maji. Hamna. Na mimi nimeamua, nimechagua njia hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unafikiri natumiaga nguvu? Sio nguvu zangu, ni nguvu zake. Kwa hiyo kwa sababu ni nguvu zake, najua tu nikiziita kwa jina la Yesu. Kwa jina mtu anapo. Ya sasa sema chukua maji, mwagia maji mtu, shika bana. Hamna bana. Eti watu ni wengi ndio maana tunahitaji maji, visaidizi kidogo vya kusaidia huduma kurahisisha. Mimi sihitaji visaidizi, ninaye Yesu anatosha. Mimi ninaye Yesu. Ukijisikia kukerwa, kereka. Utajijua. Ninachosema ni kitu kimoja. Yesu anatosha. Narudia tena, Yesu anatosha. Narudia tena, Yesu anatosha. Kwenye maisha yako jifunze kwamba Yesu anatosha. Wewe nini unachokitaka cha pekee sana kwenye maji? Maji sikachote bombani kwako. Maji sikakanue dukani pale ya buku. Yesu and Christ is enough. Enough, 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 enough. Usijitwike mizigo, usibebe mamizigo. Unakuwa kama sana mairizi. Kama wewe una tofauti gani na mganga wa kienyeji? Ukikwazika utajijua. Na mimi haya yamejiposti. Unajua kuna kitu ambacho natamani kwenye kizazi chetu tubadilike, kwa sababu tunakoelekea kutakuwa na mambo ya ajabu mno.
Mara unasikia mtu anasema nywele, leteni nywele za utosini. Ndio haya mambo utaanza, yani utapeleka huko, watasema nywele za sehemu za siri ili upate mume wako mzuri. Wanawake nakwambia wananyoa. Hawa watu hao. Ni vile wewe hujui tu. Kuna watu washanyolewa manywele au wewe hujui. Tunahitaji kizazi ambacho kinabadilika, kinachojua Yesu anaweza, Yesu anatosha. And I want to tell you, Yesu anaweza. Kama wewe umekuja hapa kuabudu, usifikiri kwamba mimi nitakupa kitu chochote. Mimi nitakupa Yesu. Nina pesa za kwangu, sio za kwako, lakini pia nina Yesu, nitakupa bure. Maana anasema umepewa bure, toeni bure. And I will give you for free. For free. For free. For free. Hakuna siku nililipa hela kupokea upako. Hakuna. Hakuna siku nilienda mahali nikasema nalipia 50,000, 500,000, 300,000. Hakuna. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu. Na nataka ubaki hapo. Baki hapo. Hata walipomwomba Mungu, walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakajaa uwepo, pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Wow! Walipomwomba Mungu, sio walipopewa vitambaa. Ndio maana tuna watu ambao ni waasherati wanaenda kupokea vitambaa. Na ni waasherati. Watu wachawi wanapewa vitambaa. Watu wezi kwenye serikali wanaenda wanapewa vitambaa. Wauaji wanapewa vitambaa. Apostle, kuna muujiza hapa. Is not enough. Akituconvince kwamba Yesu yuko hapo. Kuna kitu ambacho Yesu anakihitaji zaidi ya hicho. Anataka kuone wewe una mahusiano yake, wewe na yeye. Uko loaded na yeye. Kuna wakati you are driving your car, unaendesha gari lako, kuna wimbo una play pale, alafu kuna ndimilization zinaendelea. Ronda kababa shetere rakatata yagabaros rain. Magari kama hayo hayapindukagi ovyo. Hayapindukagi ovyo. Mimi nakwambia kweli, kuna siku tumetoka na bwana mkubwa, gari lifanyeje vile mtume wa Bwana? Ilizima ghafla, tupo kwenye motion ilizima na tunatoka. Wewe, Yesu anaponyaga watu wewe. Sasa imagine kama wewe ungekuwa na kidumu cha maji, kidumu hakisaidii. Kidumu hakimzuii shetani. Kidumu hakimzuii shetani. Anayemzuia shetani ni Yesu aliye ndani yako. Mnanisikia wadada warembo? Maana wadada warembo wakionaga tumechelewa tuolewi, wanaenda huko wananyolewa nywele za sehemu za siri, za kwapani, wananyolewa si nywele za utosini. Na wanawapataga kweli wadada. Sijui kwa nini wadada waga wanakuwa wepesi. Yaani mambo yale ya ajabu yale wanapendaga wadada. Wadada. Na wadada unajua wanapenda shobo. Kwa maana mtu maarufu yani, hey my God, yani pastor, yani unajua mama ya pastor. Nyosha kichwa chako wewe. Narudia tena, nyosha kichwa chako. Nyosha kichwa chako. Tulia, kuwa na Yesu ndani. Omba vya kutosha. Hakikisha nyumbani kwako ni mahali pa uwepo wa Mungu. Hakikisha kwenye biashara yako ni mahali pa uwepo wa Mungu. Hakikisha unapokaa ni mahali pa uwepo wa Mungu. Hakikisha popote unapotembea, presence of God everywhere. Yesu kabla kwenda kufanya miujiza, unaona pale key ilikuwa ni kuomba. Angalia kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12. Key ilikuwa ni kuomba. Yesu alikuwa anaomba muda wote, anaomba remamamaya rebadosha kataba. Hajaenda kuanza huduma, alienda kwanza siku 40 akaomba. Uwepo kwanza, akakaa akaomba. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Twende mstari wa 14. Mstari wa 14. Twende 17, 17. Sio. 17. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali pa tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Hawa jamaa wamekuja kumtafuta Yesu aliyekuwa anaomba mlimani. Sio Yesu aliyekuwa na vidumu. Sio Yesu aliyekuwa na machupa ya mafuta. Anakuambia Yesu wakati ule si angechoka? Gawa mafuta, Yesu angekuwa analala na kufa. Na angekufa mapema sana. Mstari wa 18. 18. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Yesu aliyetoka wapi? Mstari wa 12.
Amekaa mlimani, rema mama mama she, amekesha anaomba, rapakatayaba. Alibeba uwepo. Unaweza ukaubeba uwepo huo ukaenda nao kwenye biashara. Unaweza ukabeba uwepo huo ukaenda nao kwenye ndoa. Unaweza ukabeba uwepo huo ukaenda nao kwenye shuleni. Unaweza ukabeba uwepo huo ukaenda nao kila mahali. Watu wanaoomba ndio wanaobebaga uwepo wa Bwana. Achana na mambo ya kawaida wewe, haya mambo ya yebo yebo ya kubeba vitu vya kawaida. Achana hayo mambo, achana hayo mambo, ni ya watoto. Ni ya watoto hayo. Omba, pray. Pray. Mwambie jirani yako omba. Acha kujionea huruma, omba. Yeah. Mimi niseme kitu kimoja, ili kanisa tutaomba. Kama ni gharama tutakayoilipa ili tuanze tuone matendo makubwa ya Mungu ni kuomba. Yaani nitaomba na washirika mtaomba. Hapa hakuna mambo ya kusema eti anaomba baba peke yake. Mtaomba. Yaani mtaomba. Sasa baba ameenda siku 100 amejichimbia peke yake. Sijichimbii peke yangu. Kwani haya ni tutaomba wote. Tutafunga wote. Tutamtafuta Yesu wote. Tutakaa magotini wote. Tutangoja wote mpaka Bwana afanye. Biashara zetu zing'ae, kazi zetu zing'ae, huduma zetu zing'ae, familia zetu zing'ae, mpaka kila kitu alichotupa kitokeze. Piga kelele, sema haleluya. Hapa sio pa mganga wa kienyeji, hapa ni kituo cha kumtafuta Bwana pamoja. Unajua washirika wanapendaga, baba, unajua mzigo mkubwa umepewa wewe. Sijapewa mimi, tumepewa wote. Tumepewa wote. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Aha. Jambo la ngapi tulikuwa? Jambo la pili ni nini? Maombi. Jambo la tatu ni watu waliobeba uwepo wa Mungu. Wewe na mimi tuliobeba uwepo wa Mungu tukikutana, aya, hapo mahali panakuwa pazito kwa shetani. Mnanielewa ninachoongea? Hata malaika wanaheshimugi mtu aliyebeba uwepo wa Mungu. Wanaheshimu. Malaika wanaheshimu. Nilikuwa naiangalia kitabu cha Ezekiel sura ya 10. Ezekiel sura ya 10, angalia mstari wa kwanza kuanzia. Malaika tu wenyewe pia wanaheshimu. Mstari wa 10, mstari wa kwanza mpaka wa 5 tutaangalia. Anasema, ndipo nikaangalia natazama katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi, kulionekana juu yao kana kwamba ni ya kutisamawi, kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi. Naye akamwambia mtu yule aliyevaa hafta, akasema, ingia kati ya magurudumu yazungukayo, yaani chini ya kerubi, ukaijaze mikono yako yote miwili makaa ya moto. Anaambiwa huyu mtu aingie, alafu akajaze mikono yake nini? Kuna mtu mmoja anatakiwa ajaze makaa yake mikono yake makaa ya nini? Hii mikono sio ya kawaida. Ambia toka katikati ya makerubi ukamwage juu ya mji. Aye karama. Unaelewa ninachoongea? Huyu jamaa ametumwa, anaambia nenda ukachote makaa ya moto, alafu kishayachukua kayamwage Dodoma. Maana yake huyu jamaa amepewa access ya room ya baba. Umepewa access. Achana na mambo ya vidumu. Mimi nakwambia ukishaacha hayo mambo utagundua kuna kitu cha tofauti kiko ndani yako ambacho sio cha kawaida. Angalia, akaambiwaje? Mstari huu, ukaijaze mikono yako yote miwili makaa ya moto toka katikati ya makerubi, ukayamwage juu ya mji, ukayamwage juu ya Dar es Salaam, kayamwage juu ya Tanzania, kayamwage juu ya East Africa. Go and take it. Take it. Akaingia ndani mbele ya macho yangu. Mstari wa 3. Basi makerubi walisimama upande wa kuume wa nyumba, hapo alipoingia yule mtu, alipoingia mtu yule, nalo wingu likaujaza ua wa ndani. Ha. Yaani mimi nikwambia ukweli, yaani malaika wenyewe huaga bwana wanakaga wanatuangalia. Kuna watu wanaenda kubeba vidumu vya mafuta, wengine wameenda kubeba makaa ya moto. Chagua. Haya mambo ndo mambo ambayo yanatufanya tuonekane wajinga wakati Mungu ametuandalia ahadi zilizo kubwa zaidi. Natamani akili yako ifunguke. Yaani ubebeshwe makaa ya moto uingie kwenye familia yako yenye umaskini ukatupe pale mba. Ha. Familia iliyokuwa maskini ghafla inageuka inakuwa tajiri. Kinachogeuza, niwaambie ukweli, sio mafuta na maji.
It is the presence of God. Rugged presence of God. Anaambiwa nenda kabebe nini? Makaa ya moto. Yale makaa ambayo yalichukuliwa wakati wa ya Isaya. Alafu akapigwa kwenye kinywa. Kinywa cha Isaya kikageuzwa, kilikuwa kichafu kikageuzwa. Alafu jamaa anaambiwa wewe beba, yachukue mkononi. Alafu toka nayo nenda ukayamwage kwenye mji. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4. Aha. Utukufu wa Bwana ukapaa. Jamaa alivyoingia mle ndani, kitu gani kikatokea? Nyie angalieni hapo. Malaika wako pale, makerubi wako pale, alafu jamaa ameingia kwenye chemba. Alipoingia kwenye chemba, kitu gani kinatokea? Utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi yule, ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba, nayo nyumba ikajazwa lile wingu, na ua ulikuwa umejaa mwangaza wa utukufu wa Bwana. Mara alipoingia yule mtu, Roho Mtakatifu, natamani kuingia mahali ulipo. Najua pale nikiingia pale, niwaambie ukweli, ndo mahali penye maajabu. Acheni haya mambo ya kawaida haya. Acheni haya mambo ya kawaida. Acheni. Niwaambie ukweli, hii ndo siri ya utajiri. Hii ndo siri ya furaha. Hii siri ndo siri ya ndoa nzuri. Wewe toka na aina hii ya uwepo, katupie kwenye familia yako. Yale mambo ya kusema mizimu sijui imefanya nini, hakuna mizimu tena. Sasa si kwetu kuna mababu na mabibi wanalogaga. Mababu na mabibi hawalogi mtu mwenye makaa ya moto. Wanaloga wajinga wajinga wenye maji. Kila siku wewe ndio shuhuda, kila siku shuhuda zako za kwamba mimi ni amna. Twende mstari wa 5. Na naongea haya nikushughulikie wewe mwenye akili hafifu. Sema amen. Angalia mstari wa 5 unasemaje? Na sauti ya mabawa ya makerubi ikasikiwa hata katika ua wa nje, kama sauti ya Mungu Mwenyezi. Jamaa alipoingia ndani kule, makerubi wenyewe kwanza hawakuingia. Aliyeingia alikuwa nani? Yule mtu. Alipoingia akapewa makaa. Mambo yaliyotokea kule ndani sio ya kawaida. Makaa ya nini? Ya moto. Nyie, hebu haya makaa yatudondokee. Yatudondokee. Haya makaa yatudondokee. Tuondoke nayo kwenye biashara zetu. Tuondoke nayo kwenye ofisi zetu. Tuondoke nayo kwenye ndoa zetu. Tuondoke nayo kwenye kazi zetu. Nakwambia unaenda kufanya biashara, pyu. Haruna, haya ukiondoka nayo haya mister. Yaani kila siku biashara zako zinachomoka. Kazi zako zinachomoka. Kila siku unataka huu mkono uliojenga hii nyumba ni wa nani? Watu wa Mungu, mnanielewa ninachoongea? Tatizo tunatafuta vitu cheap. Tunanunua maji kwa 1000. Maji aliyogharamia mtu eti akae ameingia kwenye makaa. Eti yeye amechukua ule nguvu kutoka kwenye makaa ameiweka kwenye maji. Niwaambie ukweli, yani tunafanya uwepo wa Mungu kama very cheap. Very cheap. Very cheap. Kwa nini usitafute real things? Kwa nini usitafute kitu halisia? Kwa nini usitafute nguvu halisia? Kaa na Roho Mtakatifu, loana. Loana vya kutosha. Loana, yani umeloana wewe mpaka kizazi chako. Tatizo letu ni moja. We are not ready to pay the price. We are not ready. Ezekiel alikuwa ni carrier of the presence. Imagine umekutana na Ezekiel. Mtu aliyetoka kwenye chemba ana discuss na makerubi. Makerubi wenyewe wanamwambia, bana ingia mwenyewe. Ingia huko. Imagine unakutana na mtu wa jinsi hiyo. Kwa nini huyo mtu tusiwe mimi na wewe? Achana na mambo yako ya jana kwamba jana nilishindwa, jana nilifeli, jana nilianguka, jana nilifanya hivi. No, hapana. I want to talk about this. Kuna kitu ambacho ni very real, very tangible, very powerful. Kitu ambacho ukienda kwa mtu mwenye kansa ukisema pew, something is happening. Hichi kitu wewe imagine unakutana na Ezekiel na una kansa. Kansa yako itabaki. Unaenda kwenye biashara una hiyo manto kama ya Ezekiel. Ninamwombea mtu mmoja leo. Bwana akupe njaa peke yako. Akupe njaa peke yako. Sio njaa ya leso. Sio njaa ya mafuta. Sio njaa ya maji. Sio njaa ya chakula cha upako. Sio njaa ya keki ya upako. Nasema Bwana akupe njaa ya makaa yanayotoka kwenye madhabahu ya Bwana. Makaa ya moto ambayo yakidondoka kwenye vinywa vyetu, maneno yetu hayapingwi na mtu. Do you remember the story ya Stefano? Maneno yake maandiko anasema hakuna aliyekuwa na uwezo wa kushindana naye. Huyu mtu akiongea maneno yake maandiko anasema maneno yake yalikuwa yanachoma mioyo.
Maneno sio ya mtu ambaye anaongea eti yebo yebo. Amekaa huko, no. Maneno yake jamaa alikuwa anakaa mahali ambapo akitokea Mafarisayo wakimsikia wanasaga meno. Imagine mtu anaongea alafu mtu sio maandiko naelewa anaposaga meno. Manake huyu jamaa alikuwa loaded with God. Sasa hivi eti mtu unaongea watu wanatabasamu. Hapana, haya tunayoyaongea sasa hivi yatawafanya watu wengine wasage meno. Atajidai kama yeye ndo ameokoka sana. Hatujidai kama tumeokoka sana. We have Jesus. Hatujidai. Na nikwambie ukweli, hakikisha unafika level watu waseme unajidai umeokoka. Usiposikia watu wanasema anajidai yeye ndo mtumishi peke yake, ujuage wewe bado sio mtumishi. Ifike level watu waseme wewe ndio unajidai mtumishi peke yako. Na ninakuombea siku ya leo, Bwana akupe umoto. Akupe umoto. Akupe umoto. Utakapotoka nao hapa, utakapoingia kwenye familia yako, familia yako inabadilika, ukoo wako unabadilika. Yale mambo ambayo yalionekana ni maagano ya mababu, mababu wakikuona katika ulimwengu wa roho, wao wenyewe wanasema hii nyota hii, hii nyota hii, hii nyota hii. Unaona kuna mtu na mababu yake huko. Umenielewa ninachoongea? Haya mambo lazima yaweko ndani yako. Yaweko wapi? Ndani. Roho Mtakatifu nipe angalau ni testi. Ni testi ili panga, ni testi umoto. You need that fire. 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 You need that power. And right now receive it.